Binadamu ni kiumbe cha Mungu kilichoumbwa ili kiweze kuilinda dunia. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema a human being is a physical caretaker of the earth. There is a spiritual caretaker, there are spiritual caretakers whom they call the watchers. They call the watchers. But a human being is a physical caretaker, a physical watcher. He is a being that was given dominion to rule and dominate the earth. Lakini binadamu akapoteza kwa sababu ya kiburi kingi, kwa sababu ya tamaa nyingi. Binadamu hajaanza kukuwa na tamaa leo. Binadamu tamaa yake ilianza tokea baba zetu ama baba yetu Adamu. Kilichofanya Adamu akaanguka ilikuwa ni tamaa, lust. Aliahidiwa kitu kidogo tu, kaambiwa kwamba utakuwa kama Mungu, utakuwa unasikia kama Mungu, utakuwa unajua vitu kama Mungu, utakuwa na uweza wa kufanya vitu kama Mungu. Adamu akaacha kutosheka kwa ile kiwango ambacho Mungu alimwezesha kujua, akataka kujua zaidi, na hapo ndipo uanguko wa Adamu ulianzia. Hivyo ndivyo wengi siku ya leo wanaanguka kwa sababu ya kutaka zaidi ya kile wanachoweza, ambacho Mungu amekubalia wao kujua kwanza. Pili, ile kiwango ambacho Mungu amekubalia wao wakue. Tatizo mingi inaanzia hapo, wanting more than what God has chosen you to have or to be. Kiwango ambacho Mungu amekubalia uwe, jifundishe kutosheka nayo. Biblia inasema kwenye sura ya Mwanzo aya ya 25, and God made the beasts of the earth according to their kinds, and the cattle according to their kinds, and everything that creeps upon the ground according to its kind. When it speaks about God made, in the original text, it is said Elohim. Elohim is a plural word. Ni neno la wingi. Kwa hivyo kwenye kitabu kile ambacho maneno haya tunayoyasoma ilitranslatiwa, ilitafsiriwa, inasema jina hili ambayo inasema and God made, yani na Mungu akafanya. Sasa inasema na Elohim akafanya. Sasa Elohim tafsiri yake hapa ni wingi, yani ni Mungu kwa wingi. Kwa hivyo Mungu alijigawanya katika wingi. Hapa nataka nikufundishe tu kuendelea kukuambia kwamba Ndani ya Mungu panatoka roho za uumbaji, na zile roho zinatoka zikiwa na uweza wa Mungu. Kwa hivyo zinatoka zikiwa miungu, when they are gods, kwenda kunyosha mikono ya Mungu kwa njia zingine kuikamilisha ile kazi ambayo Mungu ameinenea. Sasa hapa Mungu akafanya, yaani Elohim ambaye ni kwa wingi akafanya. Yaani Elohim inamaanisha Mungu anayeweza kukua mahali popote kwa wakati wowote, Mungu mwenye mikono mingi, Mungu mwenye macho mingi, Mungu mwenye kinywa kingi, Mungu mwenye miguu mingi. Yaani it's a God that can be anywhere, anytime, even in your level. Hata kwenye level yako unayomwelewa nayo, anakuingia, anakutembelea kwa hiyo level. Hivyo basi Elohim made the beasts of the earth according to their kinds and the cattle according to their kinds. Hii neno kinds ndiyo tunataka tuizungumzie vile vile. The kinds. What is a kind? Kumaanisha kwamba kila mmoja ilitengenezwa kwa mfano wake na iliwazwa kwanza, ikafikiriwa kwanza kwamba mnyama huyu tunapompatia hii DNA, tunapompatia sura hii, tunapompatia maumbile hii, basi katika yeye ndani ya mnyama huyu patakuwa na uweza huu. Uweza huu ndio watu wengi hawajawahi kuigundua ama kuifahamu ndani ya wanyama wanaotuzunguka. Lakini wale ambao wameenda elimu ya ulimwengu wa kiroho, wale wameingia elimu ya majini, wale wameingia elimu za kichawi, wale wameingia elimu za kukua waganga, vitu hivi wanavijua. Wanajua siri za hawa wanyama. Ndio maana mara kwa mara nazidi kukukumbusha kwamba ukienda kwa mganga kuna kitu anachokuitisha ili uganga wake iweze kufanya kazi ndani yako. Vile vile maombi yako ili ifanye kazi, kuna siri ambayo unapaswa kujua. Mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya elimu. Maana mwanadamu hakukamilika kupata elimu yote aliyokuwa akihitajika kuipata kwenye shamba la Edeni. Shamba la Edeni haikuwa sehemu ya starehe, ilikuwa sehemu ya mwanadamu kufunzwa. Kwa hivyo Mungu alikuwa anamtembelea mwanadamu kila jioni na asubuhi kumpa elimu. Jioni na asubuhi. Biblia inasema kwamba and there was evening and the morning one day. Kwa hivyo kila siku Mungu alikuwa akimtembelea Adamu, kumfundisha, kumpea elimu ya wanyama kwamba mnyama huyu matumizi yake ni 1, 2, 3. Mnyama huyu mwingine tumemuumba kwa njia ile ili apate matumizi yake ni 1, 2, 3. Lakini the reason kwa nini Biblia inasema kwamba all kinds in their kinds, in their kinds, ili kupatia picha ya kwamba mnyama hafanani na mwingine. Nyama si nyama tu. Mnyama sio kwa ajili ya nyama tu. Mnyama sio kwa ajili ya chakula tu. Mnyama sio kwa ajili tu ya kukua kampani ya mwanadamu tu. Kuna siri ambayo imefichika ndani, na siri hiyo ndio nitazidi kukufunulia moja baada ya nyingine unaponifuatilia katika mafundisho yangu kila asubuhi na kila wakati unapopata nafasi. Kwa hivyo Mungu akubariki na akuonekanie na akutie nguvu. Amina.